Moja ya ujuzi muhimu sana ambao unaweza ukakusaidia kufanikiwa kwenye maisha ni kujenga mtandao, yani networking. Unaweza ukawa na kipawa kizuri, unaweza ukawa na ujuzi mzuri, unaweza ukawa na bidhaa nzuri, lakini ukishindwa kunetwork na watu ni changamoto kubwa sana. Unaweza ukabaki na kitu chako kizuri lakini watu wasikione, kwa sababu kitu chochote kizuri ambacho watu wengine hawakijui, hasa wale sahihi wanaotakiwa kukijua, kinakuwa hakiongezi thamani yote kwenye maisha ulionayo. Sasa ziko njia nne ambazo unaweza ukazitumia kutengeneza mtandao au kujenga mtandao wako, strategic networking. Na hii ni muhimu sana sasa katika ulimwengu wa sasa hivi, kwa sababu mambo yanaenda kwa kasi sana. Na wakati mwingine kwenye maisha is not only what you know is who you know. Sio kila wakati kwamba ukijua kitu basi kitakusaidia peke yake. Unatakiwa ukijue kitu na umjue mtu ambaye anaweza kuwa msaada au anakihitaji hicho kitu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kwamba create your presence online. Tengeneza uwepo wako online. Hii ni muhimu especially kwa ulimwengu ulioko sasa hivi. Hebu jaribu kuangalia wewe unatumia muda gani online kwenye social media, Instagram, YouTube, Facebook, WhatsApp, status za watu. Unatumia muda gani kule? Utajigundua kwamba unatumia muda mwingi sana. Na inawezekana hata ukumbuki mara ya mwisho lini umekaa kwenye television ukaangalia masaa mengi. Labda kama unaangalia tamthilia au mpira, pengine unaweza ukaangalia muda mwingi. Lakini ukuta kuna watu saizi hata taarifa habari pengine hawaangalii kwa sababu matukio mengi unakuta tayari yako covered kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni muhimu sana kutengeneza presence yako online. Na ninapozungumza kutengeneza presence online, sio tu kufungua account na kuonyesha unavyoishi au kuonyesha we ni nani. Hapana, ni kutengeneza namna ya kujiweka expert kwenye eneo lako. Yaani mtu akienda kwenye mtandao wa kijamii anatakiwa aone kitu ulichonacho, aone ile thamani unayotoa. Kwa kama ni bidhaa, tumia muda mwingi kwa ajili ya hicho kitu. Kama ni kipaji, tumia muda mwingi kuonyesha hicho kipaji. Chochote ulichonacho, jaribu kutumia muda mwingi kwenye mtandao wa kijamii kuonyesha hicho ulichonacho, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo una connect. Na ukifanya hivyo kwa muendelezo fulani, utaanza kuvutia watu ambao wanahitaji hicho kitu, na ndivyo ambavyo mtandao unaanza kujenga. Kwa ukifanya hivyo, manake watu ambao wanahitaji kitu ulichonacho wataanza kukufollow. Wakaanza kukufuatilia, manake wataanza kuona fursa wanazokuhitaji. Kwa hiyo hata kama mimi kuna watu ambao wamenitafuta kwa sababu wameniangalia kwenye YouTube, wakaona kwamba huyu anaweza kaja kutufundisha pengine kwenye kampuni yetu. Kwa nini? Kwa sababu waliona ile content, waliona kitu nilicho nacho. Kwa hiyo na wewe pia jaribu kujiuliza, mtu sasa hivi akitembelea mitandao ya kijamii, nikija nikaangalia Facebook yako, Instagram yako, nikaangalia WhatsApp status pengine yako, ninaona nini? Je, kuna kitu cha thamani ambacho nakiona kinaweza kanifanya nikutafute? Sasa ni muhimu sana kwa sababu mitandao ya kijamii sasa hivi sio tu kwa ajili ya public, ni kwa ajili ya personal profiling, ni kwa ajili ya wewe kujielezea na kuonyesha thamani yako. Jambo la pili, meet people through other people. Kutana na watu kupitia watu wengine. Kuna watu ambao pengine unawahitaji, ni ngumu kuwapata, ni gharama kuwapata, lakini hao watu, kuna watu ambao ni rahisi kuwapata. Kwa mfano unaweza kuwa unamtafuta mtu, ni shida wewe kumpata kwa sababu kwanza hakujui, lakini pili hamjawahi kukutana mahali popote, hamna namna ya kuconnect. Kwa unachofanya, unaweza ukakutana na mtu mwingine kupitia mtu mwingine. Hii inatokea sana. Kwa mimi kama namhitaji mtu fulani ambaye naona kabisa huyu mtu siwezi kumpata, au hata nikimpata hawezi kunipa attention ambayo ninahitaji. Unachotakiwa kufanya ni kwamba tafuta mtu ambaye yuko karibu na huyo mtu. Kama unaweza kumpata huyo mtu, inawezekana akawa wa pili au watatu kutoka kwa huyo mtu, lakini ni rahisi sana mtu anapokuintroduce kwa mtu ambaye tayari wanaheshimiana na wanafahamiana, kwa sababu pale kinachofanyika inafanyika kitu kinaitwa brand and trust transferability, kwamba ile brand ya yule mtu ambaye anakuintroduce, ile trust ya mtu anayekuintroduce ndio unaibeba kwenda kwa yule mtu. Kwa yule mtu hata kupokea kwa sababu ni wewe, atakupokea kwa sababu ya yule mtu ambaye amekupeleka kwake. Kwa hiyo jaribu kuangalia ni nani ambaye anaweza akakuunganisha na mtu ambaye unataka kuwa na network naye, badala tu mwenyewe kupambana mwenyewe, ambaye anaweza kukuchukua muda mrefu sana kufikia kule unakotaka kufika. Jambo la tatu ni kwamba offer solution to them. Wape solution. Njia rahisi kabisa kutengeneza mtandao na watu, offer solution. Unataka ku network na kampuni fulani, istudy ile kampuni. Ukisha study, tafuta changamoto zao. Ukishapata changamoto zao, tengeneza solution yao. Tengeneza solution, watafute appointment, ongea nao au watumie kwa namna fulani. Wasiliana nao kwa maana ya ku offer solution. Watu wengi sana ni ngumu sana kumkataa mtu mwenye majawabu ya matatizo yao. Kwa hiyo ukienda kwa mtu, jaribu kutafuta solution, jaribu kutafuta majawabu ya maswali yanayomsumbua. Na ili ufanye hivyo lazima umstudy. Kwa hiyo unaweza ukastudy kama ni kampuni, kama ni mtu ana changamoto gani au anafanya nini. Na solution maana yake sio lazima iwe tatizo, inawezekana ikawa ni njia ya kuboresha kile kitu alichonacho. Kwamba na mimi nimewaza kuna wazo nalo hapa la unavyoweza kuboresha usambazaji wa bidhaa zako, unavyoweza kuboresha namna ya kupata wateja zaidi. Na kila mtu yuko tayari kusikia vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukifanya hivyo Utapata kirahisi zaidi network kuliko wetu kusema kwamba nakutamani bwana uwe rafiki yangu ili tuwe pamoja. No, no, no. Ukifanya hivyo utachelewa kupata network ambayo unaitaka. Jambo la nne na la mwisho ni kwamba attend strategic gathering. Hudhuria mikutano au matukio ya kimkakati. Wakati mwingine kuna watu ambao huwezi kuwapata kirahisi. Unaweza ukawatumia simu, ukatumia message, ukawapigia simu wasipokee. Unaweza ukawatafuta ofisini wasikusikilize vizuri. Lakini unaweza ukahudhuria matukio ambayo hao watu unajua wapo. Wakati mwingine itakugharimu, itakulazimisha kulipa bei kubwa zaidi. Kwa mfano mimi kuna mtu nimeshawahi kumtafuta, mzungumzaji mmoja wa nje, actually alikuwa ni late Dr. Myles Munroe. Ilibidi nilipe pesa nyingi sana kuhudhuria sehemu ambayo atakuwepo pia, ili at least kutengeneza network ya namna fulani. Sasa hiyo umuhimu wake ni nini? Moja ni kwamba mtu anapokutana na wewe katika eneo fulani huwa ana tend kukuweka katika level fulani. Kwa hiyo manake ukikutana na mtu leo kwenye mkutano fulani wa kimataifa, anakuchukulia wewe ni mtu wa kimataifa tayari, anakuchukulia ni mmoja wetu, ni mwenzetu katika lile eneo. Sasa hiyo inaanza kukurahisishia kabisa network. Ukikutana pale, hata ukiomba business card watakupa, lakini huwezi tu katoka ukakutana naye kwenye mahali ambako mmekutana tu njiani, naomba contact zako, atashangaa. Lakini ukikutana naye kwenye yale mazingira, yanamfanya yule mtu aanze kufikiri kwamba huyu yuko level moja na mimi. Kwa hiyo haina tatizo akiniomba namba ya simu, haina tatizo akiniomba appointment kuja ofisini, kwa sababu tayari tuko level moja. Kwa hiyo wakati mwingine unalipia kuhudhuria yale mikutano, unalipia kuhudhuria seminar, sio kwa sababu una hela nyingi, ila kwa sababu ni sehemu ya uwekezaji. Lakini cha pili ni kwamba inakusaidia kulearn, kuona zile priorities za watu zinakuwaje. Kwa hiyo unapokutana kwenye mkutano utaanza kuona watu wana behave vipi, tabia zao zikoje, unaona wanazungumza lugha gani, unaona kuna culture ambayo inaambatana na level. Kila level ina culture yake. Ukiwa huku chini kuna culture yake, ukiwa katikati kuna culture yake, ukienda juu kuna culture yake. Kwenye ulimwengu wa diplomasia kuna kitu kinaitwa etiquette, kwamba ni namna unavyo behave kwenye mazingira fulani. Kwa hiyo na hiyo pia ipo. Unajua hata kusalimiana ni kuna utaratibu wake, kwa namna fulani, kwenye ngazi fulani. Kuna namna ya kusalimiana. Nani anatakiwa mwanze mwenzake kumsalimia? Nani anatakiwa aache awe wa kwanza kumwachia mwenzake mkono? Unatakiwa ubinye kwa kiwango gani unapomsalimia mtu? Hizo ni etiquette zinafundishwa kwenye diplomasia. Sasa na wewe pia unapotaka kutengeneza mtandao, unapohudhuria yale matukio yanaanza kukusaidia. Unaanza kuona kumbe watu ndio lugha wanavyoongea hivi, kumbe priority zao ziko hivi. Kwa hiyo ile inakutengenezea accessibility, inakutengenezea urahisi wa kuwafikia watu. Kuna lugha ukiongea na mtu tu anajua kabisa kwamba huyu mtu natakiwa nimsikilize. Ni kama wewe umeshakusikia watu wanaongea na radio call. Sikia, Roger that, Roger that. Wewe uelewi kwa sababu wewe uko kwenye hiyo field pengine. Lakini wao wanaelewana. Unasikia kama wanaongea lugha za kama hazieleweki, lakini wao wanaelewa wanachomaanisha ni nini. Kwa hiyo mtu yote akiongea ile lugha anajua huyu hapa ni mwenzangu. Sasa na wewe hivyo hivyo kuna seko ambayo ina culture yake, ambayo ili uelewe culture yake lazima uwe pamoja nao, ujue wanavyovaa, ujue wanavyoongea, ujue wanavyobehave, ujue priority, vipaumbele vyao ni nini. Sijua wewe unataka kujenga mtandao kwa njia gani, na ningependa nijue na nisikie kutoka kwako. Je, katika hizi njia nne ambazo nimezungumza, ni njia ipi ambayo unafikiri unaweza ukaitumia sasa hivi kujenga mtandao wa eneo ambao unataka kwenda, au wa kiwango ambacho unataka kufika? Niandike hapo chini kwenye comment, na mimi nitafurahi kusikia kutoka kwako. See you at the top.